Comedy unajua zilikuwepo muda mwingi, yani tangu zamani.
Mm. Mm.
Lakini wazo la Cheka Tu lilikujaje yani mpaka ukaamua kuanzisha kitu kama hiki ambacho binafsi sasa hivi ukiniuliza mimi kitu gani nafuatilia, mimi nakwambia tu mimi comedy zangu nafuatilia za watu wa Cheka Tu.
Mm. Mm.
Wazo lilikujaje?
Mm. Wazo lilitokana na uhitaji. Mi nilikuwa nataka stage ya kuperform. Nilikuwa napambana kinoma noma nipate stage. Nakumbuka nilikuwa napambana kupata stage kiasi cha kwamba niliingia kwenye stage moja ilikuwa inaitwa Funny Fellas Dropouts. Ambayo alikuwa ameanzisha kakaangu mmoja anaitwa Shabani Mchomvu. Huyu jamaa hii stage alivyoanzisha alikuwa anafanya matukio kwa kipindi, kwa vipindi. Labda sikukuu kama Christmas hivi, unakuta kuna comedy festival ya Christmas, Idi, mwaka mpya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ile ikawa inanikata kwamba kwa nini tunasubiria mpaka sikukuu, alafu show zenyewe zinazofanywa wanaitwa wachekeshaji kutoka Kenya, Uganda.
Mpaka sikukuu. Mm.
Nikasema bwana, mimi naamini wapo wanaohitaji stage kama mimi, wapo wachekeshaji ambao wana talent hata zaidi yangu mimi.
Mm.
Nafanyaje? Nikasema bora nianzishe stage ambayo ni permanent, ambayo itawaserve wachekeshaji wa Tanzania, itawaserve wachekeshwaji wa Tanzania.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa nikatoka pale kwenye ile stage nikamwambia bro, mimi naonyesha kitu ambacho kitafanyika regularly, yani kio kinafanyika kila at least kila mwezi, ili watu wapate sehemu, itengenezwe culture ya watu kuona kwamba naweza nikaenda kulipia nifanye nicheke, lakini pia naweza nikaenda kutafuta stage na mimi na kipaji nikakionyesha nikapata nafasi.
Mm. Kila mwezi, yeah. Mm. Yeah.
Nilivyofanya hivyo, brother alinisupport sana yule, akaniambia bwana, umewaza kitu kizuri. Mimi nilikuwa nashindwa kufanya hivyo kwa sababu yeye alikuwa ni mwajiriwa.
Mm.
Nashindwa kufanya hivyo kwa sababu nashindwa kutoa muda wangu, inahitaji muda.
Okay.
Nahitaji muda, maandalizi mkubwa sana kama unavyoona promo tunavyopiga na nini.
Yeah.
Akasema kama unaweza kufanya wewe fanya.
Mm.
Kweli nikaanzisha Cheka Tu, Mungu akatusaidia, wachekeshaji wa Tanzania waliokuwa wanahitaji stage ni wengi sana.
Mm. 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 Okay.
Nao wakajitokeza kuja kutaka stage, nikawapa stage, nikawapa nafasi, wakapata majina, watu wakalipokea jambo.
Yeah. Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo ilitokana na uhitaji. Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji stage, yeah.
Uhitaji wa watu. Okay. Na wakati unaanza ulikuwa na idadi ya watu wangapi?
Noma sana. Kama kawaida, mimi nilianza tofauti kidogo.
Yeah.
Nilianza na watu wengi.
Mm.
Nilianza watu wengi kwa sababu mimi nilianzia platform yangu nilianzishia kanisani.
Okay.
Nimwambia mchungaji ibada ikiisha waambie watu wasiondoke, watachekeshwa.
Tuna jambo letu.
Mm.
Kweli akatangaza ibada ilipoisha, kutoka kanisa kukawa na show.
Mm.
Bwana, kutakuwa na mchekeshaji mundani nani Koi.
Mm. Good.
Okay.
Okay.
Hebu tusikilize. Wakakaa pale nini, tukapiga dude la kwanza.
Mm. Mm.
Baada ya hapo nikawatangazia Cheka Tu ilikuwa inafanyika kila Jumapili ya mwisho wa mwezi.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na uhitaji ukumbi wa kanisani.
Kanisani.
Hela ya kukodisha ukumbi hamna.
Hamna, yes.
Kwa mimi nikasema kila Ijumaa mwisho wa mwezi ibada ikiisha hamna kuondoka.
Mm.
Tunapiga dude.
Okay.
Nikatengeneza kiu ya watu kwamba kila Jumapili ya ibada ya mwisho wa mwezi kutakuwa
Mm.
Watu waje.
kuna show pale.
Na watu walikuwa wanatiririka sana kanisani.
Na kwa watu wa makanisa mengine nao wakaona kumbe tunaweza tukaenda pale kwenda kucheka.
Mm.
Baadaye nikaona hili ni hitaji la kila mtu, sio watu wanaokuja kanisani. Kuna watu ni Waislamu, kuna watu hawaendi kanisani wala msikitini, lakini wao ni binadamu wanahitaji kucheka.
Mm. Mm.
Nikawaambia bwana, tutakachofanya sasa hivi hapa tutakuwa tunapiga hii kitu kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi.
Wa mwezi, yeah.
Ndio tukatoka kwenye Jumapili na kutumia kanisa, tukaenda kwenye kutumia ukumbi na kutaka watu wote waweze kupata fursa hii ya kuja kucheka. Lakini pia kuna wale wachekeshaji ambao ni Waislamu walikuwa wanashindwa kuja sema naenda kuchekesha kanisani.
Ndio.
Ilikuwa inaonekana kama issue fulani ya walokole ya kidini.
Kidini. Imekaa kidini.
Kwa hiyo nikasema bwana, hii ni jambo ambalo Watanzania wote wanalihitaji ili liweze kuwa mchekeshaji na mchekeshwaji yote wa dini yoyote wa rika lolote aweze kupata platform.
Mm.
Kwa hiyo tukatoka kwenye Jumapili tukaja Ijumaa ya mwisho wa mwezi.
Mm.
Ndio hapo tukatransit mpaka kufanya show zetu kila mwisho wa mwezi, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, na sasa tumeongeza Ijumaa na ya mwisho wa mwezi na ya mwanzo wa mwezi.
Okay.
Kila kazi ina ugumu wake. Hivi kitu gani kilikuwa kinakukata wakati unaanza? Najua sasa hivi mambo yamenyoka, lakini mwanzo wakati unaanza kitu gani kilikuwa kinakukata? Alafu ukawa unaona kama mbona kama nataka kukwama hivi.
Kitu ambacho kilikuwa kinanikata, niseme kilikuwa kinikati, lakini nilikitegemea kwa sababu mimi kabla sijafungua kabisa platform, yule brother yule alinisaidiaga, nikaendaga Kenya. Mimi nikaenda Kenya kutafuta kujifunza jinsi ya kuoperate platform. Kwa hiyo nilienda kwa Churchill Daniel Ndambuki.
Mm.
Mimi nimeenda kwa Churchill, nilienda kama performer.
Mm.
Nikaenda pale kutafuta stage na mimi perform na nikapata, nikaperform. Lakini later on nikataka kwenda pale kujifunza jinsi ya kutengeneza stage ambayo itadumu.
Mm.
Churchill tumeiona imekaa miaka mingi sana na imekuwa ni brand kubwa Afrika Mashariki na Kati, watu wengi wanaitaka.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda pale nikajifunza, lakini moja ya funzo ambalo aliniambia na lilikuja Lilitokea na niliona kwamba okay, experience ina jambo kubwa sana kwenye maisha. Aliniambia utakaoanza nao hautamaliza nao.
Okay.
Ambia kwa hiyo sio kila mtu anayekuja kufanya na wewe usimiliki moyoni. Mpe nafasi, amini na yeye alikuwa anahitaji hiyo nafasi. Alafu ikifika wakati na yeye akaona anataka kwenda kufanya mambo mengine, isibaki moyoni kwako kwamba amekubetray. Kila binadamu ana moments ambazo anapitia, na hizo moments inaweza ikawa ni moja wapo ni wewe, alitakiwa kupitia kwako.
Kabisa. Sure.
Kwa akaniambia wewe jua tu, usije ukafika sehemu comedian ambaye ulikuwa unamuona unamtegemea akasepo, ukaanza kusema mi comedy basi tena, hii platform basi, watu unawapa majina wanaondoka. Endelea kupambana, na hapo ndipo tutaona kweli ndoto yako ilikuwa ni kutengeneza jukwaa kubwa. Jukwaa linatakiwa litengeneze watu wakubwa. Akaniambia tena ikiwezekana atakaye komaa akakaa jukwaani zaidi ya miaka 5 hataki kutoka, wewe ndio mfukuze. Mwambie kajitegemee. Anasema wasipokuwa jukwaa halitokuwa.
Sure.
Ni mtu gani ambaye aliondoka sasa ukaikumbuka hiyo moment?
Joe Master alikuwa ni mtu wa kwanza.
John Master.
Nilijua tu.
Ni hatari.
Joe Master alikuwa ni mtu wa kwanza.
Oh yeah.
Yaani wakati anasema tu ndo ukaikumbuka ile moment ukaona da.
Moment ikanirudia kwamba wewe inabidi watu wakue waondoke wakafanye shughuli zingine.
Nilishaambiwa lakini.
Shughuli zingine.
Kama ni stage waanzishe, kama ni kufanya comedy specials wafanye, wakue, jukwaa ndo litakuwa.
Oh yeah. Nice one. Shafi, unajisikiaje mtu anapokuambia Shafi sio stand up comedy? Yaani yeye ni mtu tu wa kuigiza viclip vile vya mtaani.
Unasikia au ni jambo ambalo unaambiwa? Sasa
Yaani ushaambiwa hiyo.
Kwa mimi nilichofanya nilitengeneza blueprint ya kwamba hiki ni kipindi, hii ni live show.
Sure.
Nikafanikiwa media ya kwanza. Nikafanya kazi mwaka mmoja nadhani na nusu. Nikafanikiwa kutoka ile media kwenda media nyingine ambayo ilituhitaji sasa. Yenyewe iliona kwamba ikasema kile kipindi mimi nakihitaji.
Sure.
Tukatoka media ya kwanza tukaenda ya pili ambayo ilikuwa ni Clouds.
Yeah.
Tukafanya nao kazi pia mwaka mzima.
Ndio.
Baada ya hapo tukakaa, nadhani ndo kipindi cha corona au something, tukakaa karibia mwaka mzima bila media yoyote. Ile moment ndo tulijifunza tulikuwa tunatakiwa kujiimarisha kwenye online.
Oh yeah, nice.
Kwa maana ndio maana tukatengeneza Cheka Plus.
Cheka Plus ipo Azam TV.
Ndio.
Ambao Cheka Plus tulitengeneza kama application kwanza.
Application tu kwanza.
Cheka Plus app.
Ndio.
Ambao ile app ilifanya tuwaze kwanza kwamba hivi watu leo ikitokea corona hatuwezi kwenda kufanya show.
Ndio.
Bado watu wanaweza wakatuona wapi ambapo wakatulipia.
Wakatulipia.
Wakalipa. Tukatengeneza Cheka Plus app ambayo ilikuwa watu wanalipia. Wanalipia ili kuangalia zile content zetu.
Ndio.
Baadaye tukatoka kwenye transition hiyo, tukasema sasa tunataka ukubwa. Yaani oya iwe ni comedy kweli kweli.
Kubwa.
Yeah, sure.
Ndo kupata kwa Diamond.
Oh yeah.
Ambapo kwa Diamond kiukweli tulipata verification fulani kwamba okay, hii entertainment sasa iko verified.
Inaondoka hii.
Hii imeondoka hii. Simba alivyoingia tulipata audience kubwa sana. Yaani kuna watu wengi sana walitujua ambao walikuwa hatujui. Hadi wao walikuwa wanasema ile Cheka Tu ya Diamond. Si unanielewa? Tunajua ukubwa wa Simba.
Ndio.
Akiingia sehemu watu wote waga na haha. Yaani hapa Simba akikatiza hapa, kila mtu utamsikia oya Simba, Simba kaingia Simba, Simba. Watu watahaha. Ndivyo ilivyokuwa Simba alivyo bless comedy ya Tanzania.
Yeah.
Na ugumu ulikuwa vipi kumshawishi mpaka naye kuingia?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu alikuwa anatutazama afu alikuwa anajua si wa Kenya
Jamani, tena.
kabisa. Tena Mama Dangote ndiye alikuwa anajua kabisa mimi Mkenya kabisa 100%.
Yeah.
Kwa siku hadi siku tumeingia ile tunafanya show na Simba, Mama Dangote anasema kwa yule Mkenya, anamuuliza Simba, kwa yule Mkenya umemchukulia apartment huku? Anakaa huku moja kwa moja kwa sababu namuona sana. Ndio Simba kumwambia yule sio Mkenya, yule Mbongo. Kwa sababu walikuwa watu wengi walikuwa wanajua ile ni product ya Kenya, Cheka Tu ni product ya Churchill. Kwa hiyo
Na vipi wewe si ulienda kujifunza kule?
haikuwa ngumu sana kwa sababu alikuwa anatuona afu alikuwa anapenda. Yaani Simba alikuwa anapenda sana Cheka Tu. Alikuwa anampenda sana Madevu. Alikuwa anampenda Madevu, alikuwa anampenda Deo.
Okay.
Alikuwa anawafuatilia sana. Anambia da mwanangu wale wachekeshaji wangu wakubwa sana. Kwa hiyo tulivyokuja kuongea naye ikawa very simple. Wala haikuwa discussion ndefu. Akamwambia jamani Wasafi hapa, alafu mimi pia nita bless kabisa. Kwa hiyo maana Simba aliingia mazima akatubless, watu wakatujua, moment ikatokea ikawa kubwa.
Yeah.
Baada ya kuwa blessed na Simba, baada ya kuwa verified na Simba, tukasema sasa we need to stand as a comedy industry.
Verified, yeah.
Oh yeah.
Sio platform.
Sio platform
Ndio.
Ndio tukatransit kutoka kwenye kuwa tu kwenye kupeleka vipindi kwenye TV zingine, hizi media zingine, tukutengeneza media yetu wenyewe ambayo ni Cheka Plus TV ambayo iko Azam, channel namba 414.
tena, yeah. Kwa kweli. Yes.
Unajua mimi ni mwanajeshi.
Oh yeah.
As long as nimekuambia mimi ni mwanajeshi, amini hapa niko kamanda.
Baki hivyo.
Kwa sisi wachekeshaji ukishaambiwa utakuja kwa ajili ya Cheka Tu, ukasema niambie ulichokiandaa, the moment nakisema, the moment nimeshakiua, kwa sababu hakitokuwa special tena kwenye show.
Brigadier. Oh yeah.
Comedy inakufa the moment inaposikika.
Okay.
Kwa mimi nilichokiandaa, wewe jua tunakuja kuchekesha. Jamani, miaka 8 tunafanya hii kazi na kazi yetu ni kuchekesha.
Tu.
Tungekuwa hatupo kabisa kama tungekuwa chekeshi.
Ila Shafika kanisikitisha, amesikitisha sana kusema kwamba haijui mitaa Morogoro. Unajua kuna mitaa mingine ni content kwenu.
Kweli?
Mfano Tungi.
Ah, kuna mtaa unaitwa Tungi.
Tungi.
Ah,
Nafikiri ngoja tukaandike seti za Tungi.
huo
Kwa watu wa Tungi tukutane nao pale.
tukutane na watu wa Tungi pale.
Tutungika sana eh.
Sawa basi tuwasikilize wadau wenu ambao wanawasikiliza mdau huu.
Ah, bora uulize swali msichana eh.
Hoja Paulini kutoka Dutumi anasema mnatufurahisha sana, tunamaliza hata mawazo tukiwaangalia. Nadhani ni pongezi tu kwenu.
Ah, shukrani sana.
Yes. Kakadamu jamaa kiukweli mimi namuelewa sana Koi. Yupo clear sana kuhusu maelezo. Ila je, nikihitaji nafasi kujiunga kujaribu kuonyesha talenti yangu itawezekana nimsome kama Shabani Chande toka Tungi kanisani? Tungi sasa huko.
Aje kesho.
Aje kesho
Aje kesho Tungi. Asije tuka akiwa Tungi. Atoke Tungi. Atoke Tungi aje huku.
Oh yes, sawa. Huyu hapa anasema anaitwa Yusuf Msangi kutoka Morogoro Kauzeni. Tupo pamoja mpaka mwisho. Wape hai sana Shafi pamoja na Koi. Huyu hapa anasema kutoka Tuliani Pentagon tuko pamoja. Haya, mimi natafuta maswali kwanza hapa. Anasema I say hata mimi najuaga Koi Mkenya, Dadeki. Mwela Msela kutoka Morogoro Mafisa.
Hapo sasa.
Yeah. Yeye pia anasema hivyo. Najua ni Mkenya.
Kazi ipo.
Lakini pia Godibicho kutoka Mkundi, kaka muulize Koi vipi kuhusu Ronaldo atakuwepo?
Yupo.
Yupo.
Anasema jamani, habari za saizi, kwa jina naitwa Mamu natoka Kionda kanisani. Mimi bwana, kusema kweli nimempenda huyo kiongozi wa Cheka Tu bwana Koi. Naomba muulize yupo single, maana mimi sina mpenzi, natafuta jamaa, nataka kumuona hata kwa sura. Koi
Alisema yupo single hapa au arudie tena kwa kinywa chake.
kutoka lakini amekaa Kionda kanisani.
Kanisani.
Kionda kanisani.
Sawa, mimi ni mchungaji. Tutajua tunafanyaje.
Huyu mwenyewe kapita sana kanisani.
Tutajua tunafanya Cheka Tu ianzie kanisani.
Fadhili anasema mimi nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo anafanya, niko maeneo ya Kionda Morogoro, si ndio?
Ndio.
Lakini pia anasema anaitwa Saidi Kaburu kutoka Bagilo Zinga, tuko pamoja, tutakuja kwa support. Anasema kaka, hao majamaa naona, anasema naonaga wasafi tu. Baba Ansufati au Baba Shabani, je, wamebadilika kwenda sehemu nyingine? Kutoka Matombo ameuliza hilo.
Angalia Cheka Plus TV.
Cheka Plus anasema naonaga wasafi, wasafi
Azam channel namba 100. Huyo ametuona zamani sana.
Zamani,
zamani sana. Matombo ni kijijini sana kule, sijui kama wameupdate kwamba mambo yao.
Aje huku, aje Kionda.
Okay. Aje?
Lakini pia unajua Wasafi waga huwa naona wanashuhudiaga sana.
Kionda. Okay.
Ah, wanarudiaga kumbe.
Yes.
Oh yeah. Sawa. Message zipo nyingi sana bwana hapa. Na mimi nadhani maswala ya tiketi mshaambiwa tayari.
Yeah.
Anasema Akili Bilali kutoka Kibogoyo, kazi njema. Waache kulewa sifa wafanye kazi jamani. Sasa bila kulewa sifa sasa siko hivyo, lazima walewe sifa watupe sifa.
Kitu ambacho tunatakiwa tujue ni kwamba asiyekosea hapatii.
Lazima ukosee alafu ndio uje upatie.
Asiyekosea hapatii.
Watu nao wastaniwe.
Yoyote unayemuona anapatia aliyekosea.
Kwa kumalizia, hakuna msanii atakaye perform?
Wa mziki. Tupo kwa ajili ya comedy, mziki tutatoa nafasi kwa wasanii wa hata 10.
Brother Coy, tuambie kuhusiana na Cheka Tu.
Yes.
Umefanikiwa kiasi gani tangu ulivyoianzisha, ni mafanikio yake?
Nadhani hata bila kuyaongelea Watanzania wanayaona.
Kabisa.
Tunaona jinsi gani comedy imekuwa ajira rasmi na kufanya Watanzania wote waamini katika comedy.
Yeah.
Nikisema Watanzania wote, ukiangalia mikoa tofauti tofauti, hadi Morogoro hapa bwana kuna show kabisa ambayo inaendelea.
Sasa hivi comedy.
Na ukiangalia kwa asilimia kubwa wachekeshaji wanaokuja kwenye hizi show ni wanaotoka Cheka Tu. Ni kwa sababu watu waliamini Cheka Tu, watu wakaamini comedy inawezekana. Mwisho wa siku sasa hata watu wakianzisha platforms zinaweza zikadumu, zinaweza zikafanyika na watu wakawaelewa.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni ngumu sana miaka ya nyuma kumwambia mtu kwamba kuna show Morogoro ni ya comedy afu wachekeshaji wako pale pale Morogoro.
Wapo pale pale Morogoro.
Inakuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi ni rahisi kurifaa kwamba tunaenda kufanya kitu kama alichofanya Cheka Tu.
Okay.
Tunaenda kufanya kitu kama hiki mnachokiona kwenye TV. Kwa ni rahisi watu kuwa na exposure, wameona show za Cheka Tu zinavyofanyika, wameona Tanzania tunavyoipokea comedy. Kwa jinsi ambavyo Dar es Salaam ilipokea Cheka Tu ndivyo mikoa mingine yote ilikuwa inahitaji. Kwa sasa hivi niseme mafanikio makubwa tulionayo ni kwamba soko la comedy limekuwa rasmi.
Okay.
Na tumepambana kulifanya liwe rasmi pale ambapo tumepambana wachekeshaji wapate thamani. Na unajua ili ionekane ni ajira lazima iwe na kitu inapatikana.
Yeah, sure.
Kitu kio kinalipa kutoka kwenye hiyo ajira. Kwa watu wanapata shilingi 2-3, lakini pia kimsingi wanapata majina ambayo yanaenda kuwapa hela nyingi sana kwenye makampuni mengine ambayo hayafanyi comedy, yanahitaji tu majina yao ili yaweze kujitangaza.
Yeah, sure.
Unajua mimi ni mwanajeshi.
Oh yeah?
As long as nimekuambia mimi ni mwanajeshi, amini hapa niko kamanda.
Baki hivyo hivyo.
Kwa sisi wachekeshaji ukishaambiwa utakuja kwa ajili ya Cheka Tu, ukasema niambie ulichokiandaa, the moment nakisema, the moment nimeshakiua, kwa sababu hakitokuwa special tena kwenye show.
Brigadier. Oh yeah.
Comedy inakufa the moment inaposikika.
Okay.
Kwa mimi nilichokiandaa, wewe jua tunakuja kuchekesha. Jamani, miaka 8 tunafanya hii kazi na kazi yetu ni kuchekesha.
Tu.
Tungekuwa hatupo kabisa kama tungekuwa tuchekeshi.
Ila Shafika kanisikitisha, amesikitisha sana kusema kwamba haijui mitaa Morogoro. Unajua kuna mitaa mingine ni content kwenu.
Kweli.
Mfano Tungi.
Kuna mtaa unaitwa Tungi.
Tungi.
Nafikiri ngoja tukaandike seti za Tungi. Kwa watu wa Tungi tukutane nao pale.
Tukutane na watu wa Tungi pale.
Watungika sana eh.
Sawa basi tuwasikilize wadau wenu ambao wanawasikiliza muda huu.
Bora uulize swali msichana
Hoja Paulini kutoka Dutumi anasema mnatufurahisha sana. Tunamaliza hata mawazo tukiwaangalia. Nadhani ni pongezi tu kwenu.
Shukrani sana.
Yes. Kakadamu jamaa kiukweli mimi namuelewa sana Coy. Yupo clear sana kuhusu maelezo. Ila je, nikihitaji nafasi kujiunga kujaribu kuonyesha talenti yangu itawezekana nimsome kama Shabani Chande toka Tungi kanisani? Tungi sasa huko.
Aje kesho.
Aje kesho
Aje kesho Tungi. Asije tuka akiwa Tungi.
Yeah.
Atoke Tungi. Atoke Tungi aje huko.
Oh, yes, sawa. Huyu hapa anasema anaitwa Yusuf Msangi kutoka Morogoro Kauzeni. Tupo pamoja mpaka mwisho. Wape hai sana Shafi pamoja na Coy. Huyu hapa anasema kutoka Tuliani Pentagon tuko pamoja. Haya, mimi natafuta maswali kwanza hapa. Anasema I say hata mimi najioga Coy Mkenya Dadeki. Mwela Msela kutoka Morogoro Mafisa.
Hapo sasa.
Yeah. Yeye pia anasema hivyo. Unajua ni Mkenya.
Kazi ipo.
Lakini pia Godibicho kutoka Mkundi, kaka muulize Coy vipi kuhusu Ronaldo atakuwepo?
Yupo.
Yupo.
Anasema jamani, habari za saizi, kwa jina naitwa Mamu natoka Kionda kanisani. Mimi bwana kusema kweli nimempenda huyo kiongozi wa Cheka Tu bwana Coy. Naomba muulize yupo single, maana mimi sina mpenzi, natafuta jamani, nataka kumuona hata kwa sura. Coy.
Alisema yupo single hapa au arudie tena kwa kinywa chake.
Kutoka lakini amekaa Kionda kanisani.
Kanisani.
Kionda kanisani.
Sawa, mimi ni mchungaji. Tutajua tunafanyaje.
Huyu mwenyewe kapita sana kanisani.
Tutajua tunafanya Cheka Tu ianzie kanisani.
Fadhili anasema mimi nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo anafanya, niko maeneo ya Kionda Morogoro, si ndio?
Ndio.
Lakini pia anasema anaitwa Saidi Kaburu kutoka Bagilo Zinga, tuko pamoja, tutakuja kwa support. Anasema kaka hao majamaa naona, anasema naonaga wasafi tu. Baba Ansufati au Baba Shabani, je, wamebadilika kwenda sehemu nyingine? Kutoka Matombo ameuliza hilo.
Angalia Cheka Plus TV.
Cheka Plus. Anasema naonaga wasafi, wasafi
Azam channel namba 100. Huyo ametuona zamani sana.
Zamani,
zamani sana. Matombo ni kijijini sana kwa hiyo kama wameupdate kwamba mambo yao.
Aje huku, aje Kionda.
Okay. Aje?
Lakini pia unajua Wasafi waga huwa naona wanarudiaga sasa.
Kionda. Okay.
Wanarudiaga kumbe.
Yes.
Oh yeah. Sawa. Message zipo nyingi sana bwana hapa. Na mimi nadhani maswala ya tiketi mshaambiwa tayari.
Yeah.
Anasema Akili Bilali kutoka Kibogoyo, kazi njema. Waache kulewa sifa wafanye kazi jamani. Sasa bila kulewa sifa sasa siko hivyo, lazima walewe sifa watupe sifa.
Kitu ambacho tunatakiwa tujue ni kwamba asiyekosea hapatii.
Mm.
Lazima ukosee alafu ndio uje
Asiyekosea apatie.
Watu nao wastani.
Yoyote unayemuona anapatia, aliyekosea.
Kwa kumalizia, hakuna msanii atakaye perform
wa muziki? Tupo kwa ajili ya comedy, muziki tutatoa nafasi kwa wasanii wa Morogoro.
Morogoro.
Kama nyie mna msanii mnasema huyu anatakiwa kuipata hii nafasi.
Nego.
Basi nyie tu.
Nego mapema inabidi waje hapo. Yeah.
Nyie tu
Hata Jay angekuwepo Morogoro unajua tungeondoka naye.
tupate ladha ya wasanii wa Morogoro.
Au tumchukue mdogo wetu.
Unajua lengo letu pia, hizi platform tunazopata zikapata majina, zikapata nguvu, zitoe nafasi kwa watu wengine ambao wanafanya sanaa nyingine.
Oh yeah.
Na zitoe nafasi kwa watu wahusika. Yaani sisi tukisema wasanii Bongo tunaweza tukabeba wasanii wote.
Yeah.
Ni marafiki zetu, wana uwezo wa kutusupport tu, yaani ukiachana kuwalipa.
Wakuja wengi sana, simu zao.
Lakini sasa tukija Morogoro kuna watu wanataka nafasi. Kwa sisi wasanii wa muziki tunataka tukutane nao Morogoro.
Sure.
Hata comedians Morogoro tunatamani tupate ladha fulani ya watu wa Morogoro.
Oh yeah. Nice one. Cha kumaliza cha mwisho?
Tukutane yule dada aliyesinga anatoka wapi?
Anatoka Kionda kanisani.
Kionda.
Kionda, tukutane Kionda kanisani.
Sio mbali na pale, nauli 400.
Na mwanetu ule watungi.
Jioni tukutane Kionda kanisani, alafu kesho kutwa tukutane Tanzanite Hall pale Mtawala.
Yeah. Bila kutaja redio za hapa Morogoro pia watakuwa kwa majirani wenzetu. Kwa hiyo msikose kuwasikiliza kutoka hapa, pia watakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo sikilizeni huko na kesho pia watakuwa sehemu nyingine. Ni majirani zetu bwana.
Exactly.
Na jambo la wanetu lazima tulisupport.
Kabisa.
Kabisa.
Hebu rudia tena, tiketi zinapatikana wapi ili watu waweze kusikia?
Mwanangu
Tiketi zinapatikana Masika,
Vunja Bei.
Hemedi Masika, vitambaa hapo Masika, lakini pia Vunja Bei Morogoro, lakini pia zitapatikana Morena Hoteli, lakini na
Hemedi
Yes.
Samaki
Samaki Sport.
Samaki Sports.
Sport, Mtoni Bar kule Kilakala, David Cosmetics pamoja na Bruno iPhone Point
Mtoni Bar.
iPhone Point.
pamoja na Moro Super Furniture pale Sabasaba.
I say umetisha sana.
Yeah, maeneo yetu hayo.
Umetisha sana. Umetisha sana. Umetisha sana.
So hakika wanetu mwende mkachukue pale chap chap, kila kitu kimekwenda fresh.
Umetisha sana.